Tuhame sasa twende mpaka mkoani Mara ambako tunaambia wafanyakazi wa kampuni ya uchimbaji wa madini ya Acacia Gold Mining yani AGM wamepinga kusudio la mwajiri wao la kuwapunguza kazi jumla wa wafanyakazi 250 kutoka mgodi wa North Mara unaomilikiwa na kampuni hiyo. Sababu zilizotajwa kufikia uamuzi wa kupunguza wafanyakazi ni pamoja na kushuka kwa bei ya dhahabu katika soko la dhahabu kwa dunia, pamoja na kutaka pengine kuweza kupunguza jambo ambalo pengine limepingwa na wafanyakazi hao. Ahmed Nandonde anayo taarifa kamili.
Katika viwanja vya ofisi za idara ya kazi iliyopo mjini Musoma mkoani Mara, baada ya kumalizika kwa kikao kilichowakutanisha wawakilishi na mwajiri wa wafanyakazi hao, katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi katika sekta ya nishati na madini taifa NEWMET, Bwana Nicodemus Kajungu amezungumza na waandishi wa habari na kusema kwamba uongozi wa mgodi huo haupaswi kung'ang'ania hoja ya kutaka kupunguza wafanyakazi, kwani bado muda wa kukaa katika meza pamoja na kuzungumzia mwafaka huo wa kunusuru ajira haujafika.
Kila mfanyakazi ana familia ya watu wasiopungua wanne. Unapopunguza wafanyakazi 250, unazungumzia Watanzania 1000 kukosa mkate wa kila siku. Kwa jambo hilo hatuwezi kukubali mwajiri achukue hatua bila sisi kumtaka atuhakikishie kwamba hatua anayochukua ni ya msingi. Kwa hiyo NUMET tumedhamiria kusimamia haki za wafanyakazi hata kama tutapelekwa mahakama yoyote ile duniani.
Mwajiri wetu akatupeleka sisi wafanyakazi mahakamani kwa dai la kwamba tunazuia utaratibu au mchakato wa kupunguza wafanyakazi, na leo hii tumekuja kwa ajili ya kufanya kikao cha majadiliano.
Kwa upande wake, mwanasheria wa chama cha wafanyakazi wa sekta ya nishati na madini katika mgodi wa North Mara NEWMET, Bwana Alhaji Majogoro amesema kwamba anachokiamini kupitia idara ya kazi ni kutolewa kwa maamuzi yatakayosaidia kuendelea na kazi wafanyakazi hao wapatao 250 ambao wanataraji kupunguzwa kutokana na hoja walizoziwasilisha.
Tumejitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuona kwamba tunaweza tukamaliza swala hili katika hatua hii ya usuluhishi, lakini imeshindikana na hatuna namna, kwa sababu sheria inatutaka twende katika na hatua nyingine ya arbitration. Tunasubiri sasa wito wa mahakama tena, kwa sababu sisi ni walalamikiwa.
Mwajiri anaomba apewe kibali. Endapo atafanikiwa, wafanyakazi 200 wataondolewa kazini, serikali itakosa kodi inayotokana na hao wafanyakazi. Hii inaenda kinyume na harakati za Mheshimiwa Rais za kupambana na ukosefu wa ajira.
Nikiripoti kutoka Musoma mkoani Mara, mimi ni Ahmad Nandonde, Channel 10.